Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Yanga ambacho kitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuthibitisha malengo ya Yanga msimu ni kuhakikisha kwamba anatoboa mpaka hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo macho, mawazo na nguvu zao zote wameweza kuzielekeza katika michuano hii mikubwa ambayo Yanga wanahitaji na wao kujitengenezea ufalme wao kama walivyofanya mahasimu wao Simba Sports Club. Sasa ikumbuke Yanga wataanza kucheza mchezo wa kwanza Septemba 10, 2022 dhidi ya Zalan kutokea Sudani Kusini, na mchezo huo utachezwa hapa hapa Tanzania katika dimba la Azam Complex ambapo Zalan wao watakuwa ndio wenyeji katika mchezo huo. Na mara baada ya kumaliza mchezo huo wa Septemba 10, basi Septemba 17 kutakuwa na mchezo wa marudiano ambapo Zalan watakuwa ugenini katika dimba la Mkapa wakimenyana na Young Africa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club kupitia kwa kocha mkuu tayari ameshasuka kikosi chake cha kwanza ambacho anaamini kwamba kitakwenda kuleta furaha kwa wana Jangwani. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kuliwakilisha vizuri taifa letu la Tanzania, embu gonga like kisha enda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi na unaifuatilia Yanga ukiwa maeneo gani? Kama kawaida basi, kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africa Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kuja na kikosi tishio, kikosi ambacho kama tulivyokuambia hapo awali kitakwenda kuwapa raha wana Jangwani. Kama kawaida atatumia mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia na umekuwa na faida sana kwake kocha huyu mwenye game plan nzuri anapokuwa uwanjani. Kama kawaida golini atakwenda kuanza Djigui Diarra the screen protector, ni golikipa ambaye ana uzoefu mkubwa sana anaposimama langoni. Kwa hiyo Djigui Diarra mdaka mishale huyu atakwenda kusimama langoni. Na kama kawaida mabeki wa nne ambao watakuwa na kazi kubwa ya kumlinda Djigui Diarra, namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Jumaa Shabani ana uzoefu mkubwa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ameitumikia AS Vita kunako misimu tofauti tofauti. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kusimama pembeni namba 2. Na namba 3 ni Kibwana Shomari. Licha ya kuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, licha ya kuwepo Yasin, licha ya kuwepo David Bryson, lakini mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari pale anapopewa nafasi ya kucheza anaonyesha kiwango bora zaidi ya hao ambao wapo katika ubavu wa kushoto. Kwa hiyo Kibwana Shomari ataendelea kusimama namba 3. Namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kusimama Yani Kibanga la Litombo, mzee wa kazi chafu. Huyo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda mdaka mishale Djigui Diarra. Na viungo wa juu wa kabaji namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakari Sure Boy. Au ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuwa pressurize ama kuwapa mashambulizi wapinzani. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa juu kama kawaida, nambari 7 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, lakini atakuwa akiingia ndani na kutoka nje. Kwa hiyo namba 7 atakwenda kusimama Stephane Aziz Ki, na namba 10 ni Faisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto Karafuu ya soka kutokea Zanzibari. Na nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga ni mtukutu Bernard Morrison, mzee wa kukera, atakwenda kusimama nambari 11. Na nambari 9 ni mzee wa kutetema Fistoni Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha Yanga kwa msimu mpya katika ligi ya mabingwa barani Afrika 2022/2023. E bwana, nenda eneo la comment kwa comment kwa kikosi hiki cha Yanga, unaiona wapi Yanga kimataifa? Itaweza kufika mpaka hatua gani? Makundi, nusu fainali, robo fainali ama fainali kabisa? Nenda eneo la comment kwa comment kwa kikosi hiki unakipa asilimia ngapi kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.